Moto huko Trans Nzoia.
Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome na mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Mahakama ya Juu inatakiwa kutoa mwelekeo kuhusu ripoti ambayo iliamuru itolewe kutokana na ombi la NASA la kukagua mfumo wa mtandao wa IEBC. Jaji David Maraga alikuwa ameagiza IEBC kutoa taarifa hiyo kwa NASA ambayo ilidai kuwa kulikuwa na udanganyifu mwingi ulioendeshwa katika mtandao huo wa IEBC wakati wa kupeperusha matokeo. Tunaungana sasa na mwanahabari wetu Duncan Khaemba ambaye yuko katika mahakama ya juu kutuarifu na kinachoendelea. Duncan, imesalia dakika moja hivi kabla ya vikao kurejelewa pale katika mahakama ya juu. Je, nini ambacho kinaendelea? Mawakili wamewasili, majaji wamewasili au nini hasa ambacho kinaendelea kwa hivi sasa?
Zubeda, ni kweli na samahani, tulipokuwa tunatanguliza taarifa hizi kidogo nilikuwa najaribu kufuatilia kwa makini taarifa ambazo za hivi punde. Mwenzangu Sofia anajaribu kukimbia hapa na pale, ataweza kutueleza ukweli wa mambo, lakini kuhusiana na swali lako kwanza, ndio mawakili wanaendelea kuingia, ingawa giza linaendelea kuongezeka, mawakili wanaendelea kuingia, na wanaoingia ni mawakili wa IEBC na mawakili wa Chebukati, hali kadhalika wa Rais Uhuru Kenyatta. Wengi wa NASA wakiongozwa na vinara wao hawakuondoka isipokuwa Moses Wetangula peke yake, na mawakili hao wengine wanaendelea kuingia. Habari ambazo pengine bado mwenzangu Sofia anajaribu kutafutilia na nitaweza kukawia kidogo tu iwapo taniruhusu, tusikie atakuwa anatueleza yapi, manake amezungumza na watu wawili, anazungumza na watatu tuweze kuthibitisha. Lakini zinasemekana kwamba katika uchunguzi ambao, na ndio ripoti ambao pengine tunasubiri ije, katika uchunguzi ambao wameweza kutambua, hatujathibitisha, lakini tunafahamishwa kwamba katika mahakama ya Milimani imeweza kuthibitishwa kwamba fomu 34Bs bandia 84 zimeweza kugunduliwa. Kumbuka kwamba habari hiyo, fomu hizo zilikuwa zinakaguliwa moja baada ya jingine. Kwa hivyo kufikia majira ya saa 12 jioni angalau fomu 34B kumradhi 84 bandia zilikuwa zimeweza kugunduliwa. Kisha tunafahamishwa kwamba baada ya zoezi hilo kuanza katika jumba la Anniversary orofa ya 21, kwamba imethibitishwa kwamba fomu 34A 33,000 ziliweza kuondolewa kwenye mtandao wa IEBC, na kumbuka kwamba vituo vyote nchini vilikuwa 41,000, lakini tunafahamishwa kwamba vituo kutoka fomu 34A kutoka vituo vya kupiga kura 33,000 wameweza kubainisha kwamba zilikuwa zinaondolewa ama ziliondolewa kwenye mitambo ya IEBC. Vile vile nitarejelea kwamba ni taarifa ambazo tunazidi kuthibitisha, hatujui kama ni kweli, lakini tunaambiwa kwamba ndio ripoti ambayo huenda itaweza kuwasilishwa hapa ndani. Vile vile tunaambiwa kwamba huenda tangazo hilo ama ripoti hiyo ikakawia kutokana na hali kwamba shughuli hiyo imeweza kuanza majira ya baadaye sana, kama saa zimechelewa. Kwa hivyo hatujui kwamba iwapo tena majaji watakawia kurejelea humu ndani ama majaji watakuja na kutoa kauli yao. Kumbuka kwamba majira ya saa 6 James Orengo alipothibitisha kwa mahakama kwamba tangu jana walikuwa bado hawajaweza kwamba walikuwa hawajaweza kuruhusiwa kuanza kuangalia mitambo ya IEBC hadi leo zikiwa zimesalia saa 4 tu kabla makataa hayo, Orengo aliweza kueleza mahakama kwamba hawajaruhusiwa. Wakili wa IEBC Paul Muite akathibitisha kwamba shughuli hiyo ilikuwa haijaanza, manake wale ambao wanaendesha mitambo hiyo kutoka Uropa, hususan nchi ya Ufaransa, walikuwa wangali wamelala. Na Jaji Mkuu David Maraga akauliza, je, tulitoa mwelekeo huo hapo jana, ikawaje hadi sasa bado wamelala? Na akamwambia kwamba wazidi kulala au Mke saa 11 itakapogonga, kile tunachotaka ni ripoti ya uchunguzi ya mitambo hiyo, na tutaweza kujua kwamba ni nani alikiuka maagizo ya mahakama. Na baada ya jaji kutoa msimamo huo, bila shaka ikaripotiwa saa 8 kwamba sasa shughuli zinaendelea, na tulivyobahatisha ama tulivyosema, licha ya kwamba shughuli hiyo ilikuwa imeanza baadaye, ilikuwa ni vigumu iwe imekamilika masaa ya saa 11, na ndio maana ilibidi kwamba ikasemekana kwamba shughuli hiyo iweze kuangaliwa. Najaribu kumchungulia mwenzangu Sofia iwapo wako karibu tuweze kuthibitisha habari hizo, lakini kwa sasa pengine tutaziacha. Lakini nilivyosema ni taarifa ambazo hatujathibitisha kwamba huenda katika uchunguzi ambao umefanywa katika mahakama ya Milimani fomu 84 za 34B. Sofia, na kuona uko karibu, pengine unaweza tu kutueleza, utatujaribu kwa Kiswahili lakini ikilemewa Zubeda atakuruhusu, atakusamehe. Je, umeweza kuthibitisha habari hizo kwamba uchunguzi wa Milimani uliweza kubainisha nini, na katika jumba la anniversary zile servers ama mitambo ya IEBC ni nini ambacho tunatarajia?
Chenye tunatarajia, and allow me to speak in English because I'll think too much in Kiswahili, that what happened in at the IEBC offices, what most likely we should expect this evening, talking to some of the people from the National Super Alliance, also from Jubilee, is that IEBC will seek an extension because apparently what they've been able to report is that they're not able, there's been a slow network issue of accessing all of this server. So that is what we're hearing so far. But of course, we have to await that report and confirmation of the same. But apparently, again, unconfirmed reports indicating that from that scrutiny yenye inaendelea huko Milimani, ya kwamba pia there is a question and concern, Zubeida, around the question of the forms 34A, their authenticity. Kwa hivyo hiyo, Duncan, umenipatia mikrofoni, lakini ndio mambo tunayosikia, lakini our viewers to note it's unconfirmed reports.
Naam, asante Sofia, akijaribu sana, amesema tu authenticity, yani anasema kwamba haijathibitishwa. Nilikuwa najaribu kumkabidhi bomba hili niweze kumpata mwanachama wa NASA Edwin Sifuna, wakili ambaye amekimbia mle ndani, na tutatamatishia hapo kwa sasa, na vile tunavyorudilia kwamba ni taarifa ambazo hazijathibitishwa kumradi. Tena kurudia, taarifa zinasema kwamba katika uchunguzi unaoendelea huko Milimani, fomu 84 za 34B, hizo ni kumaanisha kwamba fomu 84 kutoka maeneo bunge 84 nchini zimeweza kuthibitishwa kuwa ni gushi, yani fake. Na katika uchunguzi katika mitambo ya IEBC katika orofa 21 jumba la anniversary, kwamba fomu 34As kutoka maeneo ama vituo vya kupiga kura 33,000 kati ya 41,000 kwamba ilikuwa inaondolewa kwenye mitambo ya IEBC. Tena mtazamaji, ni madai ambayo tunayapata kulingana na mawakili wa NASA ambao wamekwenda ndani. Tunasubiri tusikie mule ndani kutakuwa vipi. Zubeda, nikidhani tumeweza kusema vizuri kwa kuhusiana na taarifa ambazo tunazipata, japo hatujathibitisha kwamba huenda